Viongozi wa upinzani wamemsuta Rais William Ruto kwa ubomozi uliotekelezwa katika soko la Gikomba. Wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka, wamemlaumu Ruto kwa kile walichokitaja kama kuwasaliti Wakenya aliyowaahidi kuwatetea alipotafuta uongozi. Aidha, walimsuta waziri wa afya Aden Duale kwa kile wanachodai ni kukimbilia kwa jamii anapokabiliwa na tuhuma za ufisadi zinazohusiana na bima ya afya ya SHA.
Wewe Kasongo, tukitafuta serikali tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala?
Hii ni court order. Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma.
Ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hasla. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu?
Baraza la magavana na bunge la Seneti.